Hapo, rudi nyuma hapo. Hapo. Pole pole. Kituo cha afya au wapi?
Wana wanajeshi hapo
Olumate. Mara ya kwanza tuligundua kwamba pale kuna kanguo kidogo kidogo, tulivyoona tukanyanyua juu, tukasema hapo kutakuwa na mtu. Baada ya hapo tukaendelea kwenda ndani, tukaona mwili wa mtu. Sawa.
Huyu ni mtu wangapi mmeweza kumpata kwa ambavyo umeshiriki zoezi hili?
Mimi kwa zoezi ndio nimeshiriki leo, huyu kwangu ni mtu wa kwanza. Kwa wengine huko watu wamesha sijashiriki.
Unashauri nini serikali kwenye zoezi la kuokoa watu?
Serikali naishauri kwamba serikali muendelee kuongeza jitihada ili tuweze kupata miili za hao watu wetu waliokuwa kwenye hii ardhi, kwa sababu waliokufa hapa ndani wote ni Watanzania wenzetu na tunawahitaji kwenye kujenga taifa letu la Tanzania.
Unaamini kwamba kuna watu wengine itakuwa bado hapo chini?
Naamini kabisa kwenye hii bonde hapa.
Unaamini nini?
Ninaamini kwamba kuna watu wetu wenzetu kabisa watakuwa wako huku na wamesombwa, kwa sababu mafuriko haya yalikuwa sio mafuriko ya mchezo, na ni kweli mafuriko makubwa kabisa yanayotisha.
Na kubwa kidogo.
Majina yangu naitwa Emmanuel Patrick.
Wewe ni wa kiume, sauti hiyo kubwa. Unashindwa na mzee yule kule.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Patrick. Kwa hiyo tokea jana hii tokee hii tukio itokee, nipo tu mazingira haya naomboleza kwa sababu imeenda na ndugu zangu wengi. Sasa hivi kuna binti yangu mmoja amepotea huko maeneo ya mlimani Jorodomu. Bado namtafuta.
Mpaka sasa bado hamjajua alipo.
Ndio.
Unashauri nini serikali kwenye zoezi la uokoaji?
Serikali naishauri kwamba tunaomba bado iongeze kwamba kazi, tuendelee kushirikiana pamoja kwa sababu bado tunahisi kuna watu wengi wamepotelea huku, tuwatafute kwa pamoja.
Dada yako yeye alikuwa anaishi maeneo gani?
Alikuwa anaishi maeneo ya Jorodomu kwa mlimani.
Kwa hiyo na
Tukafanikiwa kumuokoa mtoto mmoja alionasa pale kwenye hiyo gari hapo, mtoto wa miezi 9. Na baada ya hapo maji yaliendelea kuanzia saa 12 na dakika 30 yalikuja kukatika kwenye saa 6 kasoro. Huyo mtoto wa miezi 9 alinasa pale kwenye gari pale chini. Sasa tukaanza kusikia mtoto analia. Baada ya kusikia mtoto analia, tukamwambia yule dereva alikuwa anashusha mafuta tangu jana. Na tuliposikia mtoto analia, tukaenda kumwangalia, tukamkuta mtoto yuko hai na alikuwa yuko uchi. Tukachukua tukampandisha juu ya gari pale, tukaanza kumuosha na hatimaye dereva akakaa naye kwenye gari. Ndipo baadaye wazazi wake wakaja wakasikia kwamba mtoto yule ameokolewa pale Sheli, akaja kufuata mtoto wake akapelekwa kituo nani kwenye hospitali ya Tumaini pale.